Na mimi mwaka huu wewe nataka nikufanyie kazi zote. Sitaki unyanyasike. Haya ndo mapenzi haya. Masiara. Tunge tunajua kumpetepete mtu.
Naona upo na shemeji.
Ah, niko na tofali. Wewe umuoni kama mtu hapa nimekaa naye? Hujui picha hii? Uioni?
Jamani, sitaweza tu kwa wema.
Hata ingekuwa kwa Chief Godlove. Ye mpuuzi tu mmoja tayari ashakuja kutakuleta maneno ya umbea.
Sasa mbona unafua yeye wewe yeye na nini?
Unajua ninachofanya? Huyu kaja kufua. Huyu kaja kufua. Mimi sikumchukua kwa ajili ya kufua. Mtoto nimemchukua kwa ajili ya kunipetipeti. Na ndio maana mwenyewe nafua. Huyu ana kazi yake. Sasa umekaa hapo tena wewe uko na shemeji wewe muoni huyu? Mimi nawajua mbea sana. Hapo tena mtoto akakuleta maneno hapo. Ah, mwambie. Mwambie.
Sawa, hata kama ni mahaba. Ndio mfulia mpaka kufua hizo Sikufuri hiyo.
Wewe na kuhusu nini? Hayo mahaba. Si nilikwambia hao ndo watu wa mtaa huu. Nilikwambia wife. Hawa ndo wale nilokuambia wale. Usikae ukasikia maneno ya watu.
Sikufuri hiyo.
Hayo mahaba. Si nilikwambia hao ndo watu wa mtaa huu. Nilikwambia wife. Hawa ndo wale nilokuambia wale. Usikae ukasikia maneno ya watu. Anakuja kuuliza swali na muhusu. Wenyewe tunapendana.
Sio bure bwana hilo limbwata bwana hilo bwana limbwata hilo bwana. Mimi sijafiki bwana hilo limbwata hilo bwana wewe.
Limbwata. Unajua mahaba wewe?
Wewe unafulishwa mpaka za ndani hizi hapo hizo kabisa.
Vitu hivyo. Sasa hivi ndio vitu vyenyewe vya kuthamini. Mimi hicho nikifuata nimemchukua kwao kwa ajili ya nini? Aje kufua. Kufua mimi sifui.
Wewe kweli maandazi wewe. Ah.
Basi wewe tulia kiasi.
Yaani wanaume wenzako hapo kazini wewe unafulishwa nguo nyumbani.
Mimi ndo nampenda huyo.